Ndugu mtazamaji, katika channel yetu ya AMTZ au Machuzi Electronic Service. Leo tumekuletea feni hili unaweza kuliona feni hili. Tujue jinsi gani kwanza unapotoa feni katika ofisi yako au feni lako limeharibika nyumbani, hatua ya kwanza ya kufanya yaani kujua ile feni la tatizo gani. Baada ya kudamu kwenye umeme na kuta halizunguki tayari. Hatua ya kwanza tunaanza kulipima. Utapima huwa ya wake wa feni. Utapimaje? Utachubiri uchukue mita, alafu hakikishe feni lako, je, lasoma kwenye mita na lasoma vipi? Je, ukizungusha zile speed zote zinafanya kazi? Sasa fuatilia na mimi mwanzo mpaka mwisho katika video yetu, utajua jinsi gani ya kulipima feni lako kwa hatua yake ya mwanzo, kujua tatizo lako. Usisahau kulike na kusubscribe ikiwa ni kwanza mfuatiliaji mara kwa kwanza katika channel yetu. Ikiwa ni mfuatiliaji wa muda mrefu, basi usisahau kulike channel hii na pamoyo wa kuzidi kuingiza video nzuri zaidi na kukuletea video mara kwa mara unapokuwa una like video zetu na kutizama. Haya, ndugu mtazamaji, mita yetu ambayo ndio hii, utaiwasha kama ilikuwa iko off, utawasha na utaweka sehemu ya kupimia ohms kama unavyoona. Nadhani tushafundishana kuhusu somo la mita, lakini nitaleta tena mara nyingine somo la kutumia mita uzuri. Hapa ni sehemu ya kupimia ohms, ndio utapimia hizi winding yako ya coil. Kwa unapata kuona ndugu mtazamaji, mita yetu ambayo ndio hii, utapima hii coil yako. Utaweka kwa sehemu namba 1 na namba 2, alafu utakuwa unapima kama hivi. Ili mita itapokuwa nasoma vile, itabidi coil hiyo winding yako inaonekana nzima. Ndio maana ina read. Na utaligeuza feni lako kwa sehemu ya speed. Ndio hii unapata kuiona sehemu ya speed. Utaweka hapa hizi pini zako katika miguu yake, alafu utazungusha basi namba yake, utaweka namba 3, utaweka kwenye namba 2, utaangalia ina read pia nzima kwenye namba 3, namba 1 sorry, pia nzima. Itabidi hapo kuna tatizo la coil 8, yani coil winding zake ku fresh ndani. Kesi itakuwa ni capacitor pengine mbovu au itakuwa limejam. Sasa tueleze tuangalie tatizo gani. Hatua nyingine fuata, tutafungua mbele kwenye panga boy letu ili tuangalie limejam. Na kwanza usifungue ndani moja kwa moja hapa, uchunguze tatizo kitu gani kwa kila hatua. Hii ndio hatua ya kwanza tunaanza. Ndugu mtazamaji, utalifungua feni lako. Baada ya kushegeuza, utafungua feni lako pana screw humu na kuwa nyingine na screw inakuwa ni na ukitakiwa utafungua screw kwa sababu feni na la screw. Kwa hili tena kala mbele natumia screw. Utalifungua hili lake la mbele kama la kuvua tu kwa zile block fulani hivi inakuwa pembeni, lakini sisi tunafungua kwa screw. Ndio feni lako lilivyo. Baada hapo utajaribu kuzungusha panga boy. Ile panga boy utakuwa ni liko gumu ile panga zi. Kama ziko ngumu basi ujue ile limejam. Kama ziko laini kabisa basi baada ya kupima vile utakuja test hii ya capacitor. Lakini feni lako liko gumu. Haya, kama liko gumu unafanyaje? Ilikuwa liko gumu mawili, fungua ndani, utalifungua ndani, ulitie ni oil nini inaita nini ni ya kweli nini grisi, utatia grisi au utaingiza mafuta. Je, mafuta utaingizaje? Tufuatilie mpaka mwisho tujue unaingizaje mafuta ili liwe laini ipate kuzunguka. Lakini kesi kama hiyo mara nyingi sana kesi ya ugumu inasababishwa na bush. Kuna vyuma pa ndani inaitwa bush. Nitakuonyesha baada ya kufungua huko nyuma jinsi hizo bush zilipo. Peleka lako nyuma, utaanza kufungua msumari huu, utafungua na hapa, baadaye utapata kuvua hili kofia. Hapa na msumari hapa utapata kuona hizi nyingine kuna msumari, lakini hichi sisi kitu cha kuvuta na msumari. Utatoa hii kofia kidogo kidogo, kofia haitovuka kwa sababu nyingine kofia inavuka chini ya livuki, inavuka na msumari. Utafungua hii Cable hii hapa unapata kuiona na misumari. Ndugu mtazamaji, utafungua hichi ambacho ndio hichi, utafungua misumari yake yote, na hii unaiona hapa ndio inaitwa capacitor. Ukisikia neno capacitor kwenye feni ndio hichi. Jiuza capacitor kwenye feni ni kitu gani? Ni hichi ulichokiona. Na hizi ndio coil, zile winding. Tayari ndugu mtazamaji. Haya, kwa hiyo msumari unaoona hapa ndani la chuma ndiko ndani hapa, bado alifungua ndani, lakini hatujafundishana hilo. Siku nyingine tutafundishana jinsi ya kubadilisha bushi. Bushi iko ndani, lakini kile ni gumu, halizunguki. Ni gumu sana, unaona pata kuliona. Sasa tunafuata hapo, tunachukua mafuta taa, tutaingiza hapa ndani ili tuna belt ilainika. Tutaingiza kidogo na mbele kidogo. Tayari mtazamaji, sina wasiwasi, haitalipuka, itafanya vile tukua laini. Fuatilia video yako hii mwanzo mpaka mwisho ili upate manufaa zaidi. Usisahau kusubscribe channel yetu ikiwa ni mgeni, ikiwa ni mfuatiliaji muda wa channel yetu, usha subscribe basi usisahau kulike. Sasa ndugu mtazamaji, tutazamisha kama hivi feni lako. Haya mafuta taa, wenyewe wengine hawajui mafuta taa, kuna lile kandili. Kandili lile pia ni mafuta hayo tunatumia ni mafuta taa. Unaona haya, utatia kidogo kwenye hili feni lako, kwenye mtaimbo wake. Unapata kulizungusha kidogo hivi. Iko kesi ndo hapo litalainika. Ilikuwa sipo mani mbele, utageuza tena mbele, na tageuza, utaona ndugu mtazamaji. Mafuta taa rahisi sana kupenya. Rahisi sana kupenya mpaka ndani kulainisha feni lako. Kesi ikijirudia tena kesi kama basi unatakiwa ubadilishe. Kuna chombo kinaitwa bush. Hizo bush utabidi utie vingine. Itakuwa ndani imeisha, lakini kesi itajirudia tena ndio hivyo. Hapo tutashutia mbele, tutie tena huku nyuma ili kulainisha mbele kutoka ndani. Tulilanisha tena hivyo hivyo ili tupate tutie hapa ndani. Tulilanisha feni lako kama hivi. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MTZ au Machuzi Electronic Service. Utapata shida yako ingia humu ndani. Usijali kuroa mafuta ya taa, hana tatizo. Tayari. Kama unavyoona tayari shilainika. Sasa hapa kama tutaliwasha itakuwa laini kabisa kuzunguka. Na kuhusu kitu bwana nilisahau kuambieni, hii ndio ile inafanya feni litembee huku na huku. Hii kama tema fulani inafanya feni litembee huku na huku. Na kwa inazungusha feni utakwenda round ile kwenda huku na kurudi huku. Ndio chombo hichi. Mfuatiliaji wa channel yetu, ndio kesi ya kwanza feni ilikuwa gumu. Kwa kwanza mara kwa kwanza unajifunza ufundi. Karibu sana kujifunza ufundi, na sisi sasa kutazama video yetu, unapoitizama unatupa moyo wa kuingiza. Kabla kuidownload, tazama angalau dakika 2 mpaka 3, ndipo baadaye utadownload kwenye simu yako, kwa sababu unatupa moyo wa kuingiza video nzuri zaidi unapokuwa unatizama video bila ya kuidownload kwanza. Kama kwa mtazamaji, yake ndio linazunguka bado kutafuta taa, kwa sababu letu lilikuwa liko gumu, ndio taa linazunguka. Ndio follow na channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare pia, share video zetu ili upate video nzuri zaidi, tuongeze video mara kwa mara. Karibu sana katika channel yetu ya MTZ. Cha.